Kinachoendelea hapa ni zoezi la ufukuaji wa mito inayopeleka maji katika bwawa la Mindu, na huu ni mto Mlali. Zoezi hili pia linaambatana na uwekaji wa bikoni za mita 60. Leo mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Martin Shigela akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama pamoja na kamati ya siasa ya mkoa wamefika hapa kuangalia namna ambavyo zoezi hili linaendelea. Lengo haswa la kufukua mito hii ni kuhakikisha kuwa bwawa la Mindu linapata maji yanayotosheleza. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya. Ungana nami kujua ni kitu gani haswa ambacho sasa bodi ya maji ya bonde la Wami Ruvu wanaenda kukifanya kuhakikisha kuwa bwawa hili la Mindu linapata maji yanayostahiki.
Nimefarijika kuja kwenye programu hii ya ufufuaji wa mipaka, lakini pia uwekaji wa alama na ufukuaji wa mto ambao ulikwisha kupotea, mto huu mto Mlali ambao unatoka upande wa Mgeta unapeleka maji kwenye bwawa letu la Mindu.
Nenda upande ule mheshimiwa.
Kama mnavyofahamu, mwaka huu hali ya mvua sio nzuri, na hivyo tuna uhaba mkubwa wa maji, lakini pia tuna uhaba mkubwa wa upatikanaji wa chakula. Na kama serikali hatuna budi kuchukua hatua ambazo zitatuhakikishia maji yanapatikana kwa kipindi chote mpaka pale mvua zitakapokuwa zinanyesha. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametuletea fedha ambazo zinafanya kazi kwenye eneo hili. Bajeti ya mwaka huu ya bonde ilikuwa ni zaidi ya bilioni 4. Kwa hiyo bilioni 4 zimeletwa katika bonde letu la Wami Ruvu, ikiwa miongoni mwa kazi zake ni kuhakikisha tunahifadhi vyanzo vya maji ili maji yapatikane si tu kwa watu wanaoshughulika na kilimo na ufugaji, lakini pia ifaidishe wananchi ambao wanahitaji maji katika maeneo ya mjini. Lakini pia sisi mkoa wa Morogoro ndo tunatoa maji upande wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam kama sehemu ya chanzo kikuu cha maji kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo tumekuja kushuhudia kazi ambayo inafanyika, lakini la pili tumekuja kuweka alama za mita 60 za mto, upande mmoja mita 60 na upande wa pili mita 60. La tatu tumekuja kuwaelekeza wananchi kwamba maeneo haya ni maeneo ambayo wamekutwa ni maeneo ya asili. Kwa hiyo tumeelekeza bonde la Wami Ruvu wafanye programu ambazo zitashirikisha jamii kuwa ni sehemu ya wahifadhi wa kulinda vyanzo vyetu vya maji.
Zoezi hili linalofanyika sasa ni zoezi endelevu. Tutafukua mito yote iliyoko ndani ya bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Tumeanza sasa kwa mto Mlali na tumeshaweka vigingi zaidi ya 400 na vinawekwa umbali wa mita 50 50 na vinapimwa kutoka mita 60 kutoka kwenye kingo za mto. Na mito hii ambayo imeanzwa kwa awamu ya kwanza tutafukua mito mitano ambayo ndio mto Mlali, mto Mgeta, mto Mgera, kuna mto Ngerengere. Hii mito yote itafukuliwa. Tunachokifanya ni kwa sababu tu mito imejaa tope. Tope limejaa, kwa hiyo tunachokifanya ni kutoa lile tope lililoko chini ya mto na kuacha mto uwe huru. Hatuingilii kwenye eneo la mtu wala hatuhamishi mto, ila tunafukua lile tope lililopo. Na ni zoezi ambalo huwa ni la kawaida tunalifanya, pia na kuweka mipaka. Maana ongezeko la tope mtoni ni kutokana na shughuli zinazofanyika kwenye vyanzo vya maji au kando kando ya mito. Kwa mvua ikinyesha ile tope linaingia. Kuepusha hivyo ina maana ni kuweka mipaka na kutambua shughuli ambazo zinafanyika ndani ya ile mita 60. Pia kutoa elimu kwa wanayeshughulika walioko kwenye maeneo ya mita 60, kuona zao gani rafiki linaweza likasaidia mwananchi mwenyewe kupata kipato cha kiuchumi, lakini pia ikasaidia kupunguza tope. Ikumbuke kwamba ndani ya hii mito tunayoanza kuifukua
Ndio maji yanayoenda kwenye chanzo pekee ambacho kinategemea kwa asilimia 78 manispaa ya Morogoro.
Bodi ya maji ya bonde la Wami Ruvu wanasema tone la maji lazima lihifadhiwe, na katika kuhifadhi tone hilo wameanza sasa kufukua mito yote ambayo inapeleka maji katika bwawa la Mindu.